Na tukiangazia mengine ni kwamba wakazi wa kijiji cha Osiri kaunti ya Kisumu wanakadiria hasara baada ya mvua kubwa ya mawe kusababisha uharibifu jana usiku. Majumba, madarasa na mazao ya shambani ni baadhi ya vitu vilivyoharibiwa huku mamia ya mifugo pia ikisombwa. Laura Otieno anaarifu kuhusu madhila ya wakazi hao ambao sasa wanaitaka serikali kuingilia kati.
Taswira katika kijiji cha Osiri, kaunti ya Kisumu, kilichoanza kama rasharasha Jumatatu jioni, iligeuka kuwa madhila. Hasara iliyoko hapa ikiwa dhahiri kwa paa na madirisha ya majumba ambayo sasa ni mahame kufuatia mvua hiyo.
Ilianza kama mchezo vile tumefikiria ni kawaida, tukaweka kila kitu vile tunategea maji ili tupate maji safi, na hiyo maji safi ikuwe tena sumu, kitanda, matresi na kadhalika ya nyumba, hata wewe siwezi sema juu ya.
Elston anakuja makubwa makubwa makubwa, amevunjika nyumba ya watoto na mimi pia. Books nimevunjika yote, manguo imevunjika yote.
Wanafunzi hawakusazwa. Hii leo walistahimili upepo baada ya madarasa pia kuharibiwa. Wakazi sasa wakisalia hoi.
Kama kuna njia yote wanaweza kutuletea mabati tusaidie, wakuje. Na hata saa hii umejua tu hata chakula hakuna, kwa sababu sasa nyumba ikiharibika hata huwezi enda kazi, kila kitu iliharibika. Sasa tuko stranded, hakuna chakula, hakuna nyumba, hakuna masomo.
Kulingana na idara ya hali ya anga, mvua itaendelea katika sehemu mbalimbali hadi mwisho wa wiki hii. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.